Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Lakaha Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania ambayo inamaanisha aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mwanaye mpendwa ambaye mnamuita Yesu Kristo, ambapo Yahawashai inamaanisha anayeokoa. Anayewaokoa kina nani? Makabila 12 ya Israeli, ambao ni nyie Maniga, Wahindi wekundu na Malatinos, wale ambao babu zao walienda utumwani kwa njia ya meli ili kutimiza laana za sheria zilizonenwa na manabii katika vitabu mbalimbali. Moja kati ya vitabu ikiwemo ni Kumbukumbu la Torati ya 28. Unaona? Kumbukumbu ya Torati ya 28. Kwa hiyo sisi ni wana wa Israeli ambao tunakuja kila mwisho wa wiki njia panda kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli ili tuweze kufunga hiki kipindi cha neema, kwa sababu sasa hivi tunakoelekea tunaelekea kwenye kitu kinaitwa ziki kuu, na hiyo ziki kuu kama Biblia inavyokuambia itakuwa ni ziki yake Yakobo. Nikianza kabisa na kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni, ambapo watu wamekuwa na maswali mengi, wengine hawana maswali, wanaona ni kawaida kwamba kwa mfano kama leo ni mechi ya Simba na Yanga iliyokuwa inachezwa leo, kuna tangazo lilitoka kwa Millard Ayo, alikuwa anasema kuna chanjo za corona kama 100 hivi, kwa wote watakaojitokeza kupewa hiyo chanjo wataruhusiwa kuingia kuangalia mechi bure. Na umekuwa ukiona kuna watu wengi wana ile kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini hiki, kwa nini kile kuhusiana na chanjo. Unaona? Tunaingia katika kipindi kipya ambacho itakuwa ni dunia ya digitali, ambapo sasa alama ya mnyama itakuja iwekwe iwe ni kitu ambacho ni cha lazima. Sasa hivi ni hiari, unachanjwa ni hiari, unapewa ile nini, unapewa passport ile ya chanjo kuonyesha kwamba umechanjwa, ni hiari bado. Lakini siku zote hatutaendelea kuwa kwenye swala la hiari, kwamba ni hiari yako, ni hiari yako, ni hiari yako. Unaona itafika sehemu ambapo itakuwa ni lazima, na watakuja na visingizio vingi. Visingizio walivyonavyo sasa hivi, wanasema sasa hivi idadi ya watu duniani imeongezeka, kwa hiyo magonjwa ya milipuko yanakuwa ni mengi, na namna pekee ambayo tutaweza kucontrol haya magonjwa ya milipuko ni kila mtu awe na kompyuta ndogo inaitwa microchip, unawekewa chini ya ngozi yako, ili tu wewe gonjwa la mlipuko likitokea sehemu fulani, labda tuseme ni Mbeya, gonjwa la mlipuko limetokea Mbeya, inakuwa ni rahisi kujua kwa sababu huyo mgonjwa atakuwa na hiyo kompyuta ndogo inayoitwa microchip kwenye ngozi yake. Kwa hiyo tutaweza kuingiza kwenye database, tutaenda kujua, tutaenda kutrack hilo ugonjwa, tukaufuatilia, tukajua wa kwanza ni nani kuambukiza, akamwambukiza nani. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi ku manage. Kwa hiyo hizi zote tunaona ni kwa Kiingereza tunasema the trick of the devil, kwamba hizi zote ni mbinu za shetani. Na tunapomuongelea shetani, shetani ni mtu. Shetani ni mtu au ni taifa la watu. Unaona? Shetani ni mtu au ni taifa la watu wanaojiita wazungu leo, ambao jina lao la kibiblia wanaitwa watoto wa Esau. Huyo ndio Ibilisi na shetani. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha Waefeso 6, nitaanza mstari wa 9 na kwambia, nanyi akina Bwana watendeeni wao yayo hayo, mkiacha kuwaogofya, huku mkijua ya kuwa yeye aliye Bwana wao na wenu yuko mbinguni, wala kwake hakuna upendeleo. Mstari wa 10 nakwambia, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Unaona, mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa hiyo zinazoongelewa hapa ni hila za shetani. Kwa hiyo hapo unapomuona shetani anakuja na hila nyingi. Na watu unaweza ukausoma huu mstari ukasema hapa alikuwa anaongelewa ni shetani, shetani yule, kwa sababu watu wanakuambia kwamba shetani Amefungiwa kuzimu, anaungua. Sasa hizi hila za shetani zitawezaje kuletwa kwako? Hizi hila za shetani ambazo tunahitaji kuvaa silaha za Bwana, na unapoongelea silaha za Bwana tunaongelea neno la Mungu. Unaona, zitakufikiaje wewe kama mtu? Kunahitaji kuwepo na grupu la watu au kundi la watu ambao wanamwakilisha shetani hapa duniani, na hilo ni taifa la watu tunawaita watoto wa Esau, au kwa hivi leo wana majina mengi, wamejificha. Hao hao wanakuambia wao ndio wana wa Israeli na kumbe sio. Kwa hiyo hao ndio wawakilishi wa shetani hapa duniani. Ndio kama ilivyo wana wa Israeli ni taifa ambalo liliteuliwa ili kuwakilisha utukufu wa Mungu, na watoto wa Esau, kwa ukienda kusoma kwenye historia kwenye Mwanzo ya 25 unaona wale mapacha wa kutokufanana waliozaliwa ambao ni Yakobo na Esau, na Yakobo ndio maniga Wahindi wekundu na Malatinos, na watoto wa Esau ndio wanaojiita kwa leo wazungu. Kwa hiyo Mungu akamchagua Yakobo. Si? Kwa hiyo kwenye Biblia Paulo anakuambia kwamba Mungu alimchagua Yakobo na akamchukia Esau. Alimchagua Yakobo kuwa nani? Alimchagua Yakobo kuwa ndio chanzo cha mwanga duniani, kuwa ndio kiwakilishi cha utukufu wa Mungu. Akamchagua Esau kuwa ndio kiwakilishi cha upande wa kushoto ambaye ni shetani mwenyewe. Unaona? Kwa hiyo maana unaambiwa kwamba tukiendelea kusoma hapo utaona anakwambia hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Unaweza kuwa unajiuliza sasa wakianza kutulazimisha kuchukua hiyo alama ya mnyama tutaishije? Biblia inakwambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Anakwambia bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu, ikiwepo imani na neno la Mungu. Unaona? Sababu Biblia inakwambia imani bila matendo hiyo imekufa. Una imani tu kwamba ikifika sehemu wakafanya alama ya mnyama kuwa ni kitu cha lazima, hauwezi kuuza wala kununua pasipokuwa na alama ya mnyama. Unaona, wewe ukawa na imani ukasema mimi sitachukua alama ya mnyama, ukaishia tu hapo. Hiyo haiwezi kukusaidia. Unatakiwa uwe na imani na matendo. Unatakiwa uwe unaijua Biblia. Utapataje kuokoka kutoka katika huo mtego au katika hizo hila za shetani? Ni imani na matendo. Matendo ni yapi? Kuamini katika maandiko, kwa sababu Biblia inakwambia Yesu au Yahawashai anakuja katika ujazo wa kitabu. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Warumi, kama sijakosea, kama sio Warumi itakuwa ni Waebrania, kwamba Yesu Yahawashai anakuja katika ujazo wa kitabu, ikiwemo na kusoma jinsi babu zetu, kwa mfano Elia, jinsi alivyolishwa na wale kunguru. Elia jinsi alivyokuwa anajificha kutoka kwa Jezebeli na manabii zake baada ya kuwa amefunga mvua kwa muda wa siku 3.5. Unaona? Kwa hiyo Biblia inakwambia hiyo yote ni mifano ambayo unatakiwa kupitia yenyewe upate kuelewa kwamba bado tuna nini? Bado tuna nini? Tuna hope. Bado tuna tumaini katika Bwana Yahawa Bahashem Yahawashai, kwamba hizo siku zikifika hauna chakula, ukienda sokoni unaambiwa bwana, weka mkono wako hapa tukuwekea alama ya mnyama. Maskari watakuwa wanafanya kazi kutimiza matakwa ya Ibilisi ambaye ni wazungu. Kwa sababu wazungu wewe unaweza kuwa unajiuliza kwamba wazungu sasa hivi hawatutawali, wako huko Ulaya, sisi tuko huko. Sasa hivi hawatutawali kama zamani ambao walikuja na mtutu. Sasa hivi wanatutawala kwa kutudhibiti katika mambo fulani fulani. Kama hivi juzi uliona Mama Samia alikuwa katika mkutano tunaita mkutano wa Umoja wa Mataifa. Mkutano wa Umoja wa Mataifa, wameenda huko wakajadili hoja mbalimbali ambazo hizo hoja wewe na mimi hatuzifahamu. Unaona, ukienda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 83 wanakuambia kwamba wamefanya siri, wanajadili mambo kuhusiana na kuwakatilia mbali taifa la Israeli. Unaona, wanasema njooni twende tukawakatilie mbali wasiwe taifa tena. Kwenye haya mikutano yao, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika. Utasema kwamba Waafrika wenzetu kwa nini wanataka watukatilie mbali? Kwa sababu viongozi wako ni kitu kimoja na Ibilisi ambaye ni Esau, wewe ndio maana wanajiita leo wazungu. Kwa hiyo viongozi wote Kuna neno la Kiingereza tunawaita mapapeti. Viongozi wote wanafanya kazi kwa matakwa ya mabeberu. Hiyo ni neno jingine la Esau, naita mabeberu, manyonyaji, manyanyasaji, ambao ukienda kusoma kwenye baraka, moja kati ya baraka za Esau, yeye alipewa kutawala dunia kwa njia ya upanga. Ndio maana wazungu walipokuja Afrika walikuja na bunduki, wakawakuta babu zetu wanatumia bado mishale na mikuki. Unaona, huyo ndio Esau. Isaka alitabiri kuhusiana na habari za Esau, akasema wewe kwa upanga utaishi. Ni watu gani hapa duniani wanaishi kwa upanga? Mabeberu, mabepari au wanajiita wazungu, watoto wa Esau. Kwa hiyo kupitia wazee wetu, hata Yahawashai mwenyewe ambaye ndio mkombozi wetu, saa yake ya kujaribiwa ilipofika alimwamini aliyemtuma ambaye ni Yahawa. Sasa hivi sasa sisi tuna baba ambaye ni Yahawa, tuna mwana ambaye yeye ni kuhani mkuu anatuombea kila siku. Unaona? Na mpaka sasa hivi anaendelea kutuombea, na bado kuna Roho Mtakatifu ambao ndio malaika. Kwa hiyo unaamini kwamba zitakapofika zile siku tutapata kula. Unaona? Kama babu zetu walivyokuwa wanaishi. Babu zetu walipokuwa wanatoka Misri wakawa wanapita jangwani. Kwa hiyo hizo siku zinazokuja itakuwa ni sawa na babu zetu walipokuwa wanapita jangwani. Wakaanza kunungunika kwa Musa. Wanamwambia kwamba ni bora tungebaki, kwamba wanamwambia kwamba haukuona sehemu, kwamba walikuwa wanasema kwamba ni bora tungebaki Misri tukafa tukazikwa kule kuliko kutuleta sisi tufe huku jangwani. Haukuona makaburi, sijui walikuwa wanaongea kitu kama hicho, makaburi mazuri Misri mpaka umetuleta tuje tufe jangwani huku. Mizoga yetu iliwe na ndege. Hawakusema hivyo, lakini ndivyo walivyokuwa wanamaanisha hivyo. Unaona? Ni sawa na sasa hivi. Sasa siku tunazoenda kuzipitia ni sawa na mtu ambaye unapita jangwani, haujui utapata wapi chemchemi ya maji, haujui utapata kula saa ngapi. Haya mambo yote yamenenwa katika Biblia. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea na kuambia, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni, bali mmejifunga kweli viunoni. Unajifungaje kweli? Kweli inapatikana wapi? Kweli inapatikana kwenye maandiko. Kwa hiyo wewe unapokuwa unasoma maandiko unaelewa, kwa sababu maandiko yameongelea siku ya dhiki kuu. Maandiko vile vile yameongelea jinsi Mungu atakapowaokoa wateule wake kutoka kwenye dhiki kuu. Maandiko yameongelea jinsi Mungu atakapotuma malaika. Kwa Kiingereza tunaita spiritual intervention. Hicho ndio kitu tunakitegemea. Tunategemea miujiza mikubwa itafanyika tofauti zaidi zaidi ya ile ya Paulo na Sila. Unaona? Zaidi zaidi ya ile ya Paulo na Sila, na kusema kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya zamani. Unaona? Ngoja niangalie Paulo na Sila. Unaona? Kwa hiyo hii tunasoma habari za Paulo na Sila, anakuambia Matendo ya Mitume 16:16, anakuambia ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uganga akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu ambaye ni Yahweh Hashem Yahshai aliye juu, mwenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yahweh Hamashiach ambaye ni Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele za wakuu wa mji. Wakawachukua kwa wakazi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Kwa hiyo Wayahudi sisi tumekuwa tulivyokuwa tunapelekwa kuwatumikia mataifa. Hapa Paulo na Sila walikuwa wana kipindi hicho wana wa Israeli tulikuwa tunawatumikia Warumi, ambao mpaka sasa hivi tunawatumikia Warumi lakini kwa majina tofauti.
Unaona, sasa hivi bado tuko chini ya utawala wa Rumi, lakini kwa mwamvuli wa NATO na Umoja wa Ulaya. Unaona, mataifa ya Ulaya, ile ndio Rumi ya zamani. Sasa hivi imekuja kivingine. Unaona, wanajiita Umoja wa Ulaya na NATO. Unaona? Kwa hiyo hawa watu walipoona kwamba yule mganga wao aliyekuwa anawapa faida anawapiga, sijui alikuwa anawapiga ramli au nini, wanapata vipesa vya hapa na pale. Unaona? Sasa huyu mganga akawa, yule pepo aliyekuwa anamsaidia kufanya hivyo akawa amekemewa. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wanapata faida wakaona, aha, hawa jamaa wanataka kutuingilia katika mambo yetu. Kwa hiyo wakatengeneza kesi zao, wakatengeneza ripoti za uongo kwa Paulo na Sila. Na huko tunakoelekea huko watu watatengeneza ripoti za uongo kwako wewe. Unaona? Kwa sababu kinachoenda kutokea hawa watoto wa Esau, ndio maana tunawaita ni Ibilisi na Shetani. Maana ya Ibilisi nini? Mdanganyifu. Unaona? Wamekuja hapa Afrika wakakudanganya, wakakwambia mwanaume na mwanamke wako sawa. Hicho ni kitu hauhitaji hata kwenda form 1 kuelewa kwamba mwanamke na mwanaume hawako sawa. Wakaongea na mambo mengine mengi makuu ambayo ni ya uongo. Ndio maana Ibilisi inamaanisha mdanganyifu. Hawa watu ni wadanganyifu. Wakaja hapa wakasaini mikataba ya ulaghai, wakafanya mambo mengi makubwa, wakafanya unyang'anyi na ubepari wa hali ya juu. Kwa hiyo hawa watatumia kitu tunaita media, watatumia kitu tunaita hivi vyombo vya habari, kama ilivyokuwa kwenye corona mwaka 2020, walitumia vyombo vyao vya habari kuwafanya watu waogope, kuwafanya watu waogope kuhusu huu ugonjwa. Unaona? Na huko tunakoenda, hii alama ya mnyama itakapofanywa kuwa ya lazima, watatumia vyombo vyao vya habari kuwafanya watu wageukane. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema mimi sichukui alama ya mnyama, jirani yako akaenda kukushtaki ambaye amechukua tayari. Unaona? Sababu hiyo alama ya mnyama watakwambia kwamba tutaweza kufanya nini? Tutaweza kujua mtu gani ana ugonjwa wa mlipuko ukitokea, au mtu gani kapata corona ili asiwaambukize wenzake. Kwa hiyo jirani yako ambaye amekwisha kuchukua hiyo kompyuta ndogo ya ukubwa wa punje wa mchele ambayo tunaita ni microchip, ataenda kwa serikali kulalamika au ataenda kukuripoti. Ndio ile kwamba Yesu anakuambia watawasaliti siku za mwisho, watawasaliti ndugu na jamaa, nyumba kwa nyumba watasalitiana, baba na mtoto watasalitiana, wewe na shangazi yako, wewe na watoto wako, wewe na mke wako. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo kama hayo unayoona yanaendelea, kwa sababu ya hila za shetani. Kupitia vyombo vya habari anakwambia kwamba ukichukua hii alama ya mnyama utaweza kujua hata kabla kirusi hakijasambaa kwenye mwili wako. Kwa hiyo wale watu waliochukua hiyo alama ya mnyama watakuwa kinyume na ambao hawajachukua, kwa sababu watawaona wao ndio tatizo katika jamii. Kinachotokea nini hapo? Kusalitiana. Kama ilivyotokea kwa Paulo na Sila. Anakwambia wakawachukua kwa makazi, wakasema watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari za desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Anakwambia makutano wote wakaondoka wakaenda wakazi, wakawavua nguo zao na kwa nguvu wakatoa amri wapigwe kwa bakola. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Na akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatare. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikasikika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gerezani imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Kwa hiyo huu ni muujiza ambao Mungu alifanya, ambaye ni Yahweh Hashem Yahshai. Unaona, kwa ajili ya watumishi wake ambao wamemtumikia Mungu, wamemtumikia Mungu kwa uaminifu.
Unaona, Mungu ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, Yahweh Hashem Yahushai atatengeneza namna ya kukuokoa kutoka kwenye makucha ya shetani. Unaona, atatengeneza namna ya kukuokoa kutoka kwenye makucha ya shetani. Unaona, na hapa giza linaanza kuingia. Unaona, atatafuta namna ya kukuokoa kutoka kwenye makucha ya shetani. Unaona, kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuithibitisha imani yako kwa matendo. Unaona, kusoma maandiko ambaye huyo ndio Roho Mtakatifu. Unaona, sababu Wakristo wanakuambia Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha usiyoijua. Roho Mtakatifu ni maandiko. Unaona? Nini maana ya Roho Mtakatifu? Ni kiongozi, anatuongoza siku hizi za mwisho. Tofauti na Biblia ni kitu kingine, kitu gani kingine kinatuongoza hizi siku za mwisho? Kwa sababu Biblia ndio inakwambia alama ya mnyama ni kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo inaitwa microchip. Biblia inakwambia kutakuwa na ziwa la moto ambalo litakuja kwa njia ya mabomu ya nyuklia, au kwa Kiingereza tunasema thermonuclear war. Kutakuwa na dhiki kuu, au tunasema dhiki yake Yakobo. Kama maandiko sio Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni nani? Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa, ndio tunakoelekea huko. Ndio maana Yesu alipokuwa anaongea na wanafunzi wake akawaambia, mkiwa na imani mtaweza kufanya mambo makuu zaidi ya mambo ambayo ninafanya. Unaona, ikiwemo na jambo la kwamba Mungu aliwaokoa Paulo na Sila kutoka gerezani. Mungu aliwaokoa Paulo na Sila kutoka gerezani. Kwa hiyo na wewe pia ukimwamini Yahweh Hashem Yahushai utaweza kuokolewa na wewe kutoka katika sehemu yoyote uliopo. Tukienda kwa wale kwa Danieli na wale aliokuwa nao, kwa sababu Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, hao pia nao waliokolewa kutoka kwenye tanuru la moto. Ukienda kwa Danieli, aliokolewa mara mbili kutoka kwenye makana ya simba. Unaona, watu walipomsingizia Danieli wakasema kwamba haabudu miungu ya Babeli, akatupwa katika shimo la simba ambao walikuwa na njaa sijui kwa siku ngapi, nimeshasahau. Badala ya wale simba kumla wakawa rafiki zake. Unaona? Kwa hiyo Mungu atatengeneza njia, Mungu atafanya njia katika hizi siku zinazokuja. Tunajua watu wengi wana wasiwasi, hawajui nini cha kufanya. Lakini Mungu atatengeneza njia ambayo ni Yahweh Hashem Yahushai. Ngoja tuangalie na nini nyingine. Kwa hiyo ni Yohana 14. Twende kwenye Yohana 14. Yohana 14:12. Anakwambia, amini amini nawaambieni, yeye aaminie mimi kazi nizifanyazo mimi. Kwa hiyo ukiamini kazi ambazo alizifanya Yahawashi na walizozifanya mitume wake, anakwambia yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, lolote kwa jina langu. Na Wakristo wanakwambia kwamba haina haja ya kujua jina halisi la Mungu wala Yesu, ili mradi tu unamuita moyoni mwako unamaanisha unamuita Yesu Kristo. Hilo sio jina lake. Anakwambia mkiomba kwa jina langu ambao ni Yahweh Hashem Yahushai. Unaona? Hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Bwana. Ndio maana tunasema Yahweh Hashem Yahushai. Unaomba, unamwomba Mungu kupitia mwanae wa pekee. Ndio maana tunasema Yahweh Hashem Yahushai. Unaomba kwa Baba kupitia Mwana na Roho Mtakatifu. Unaona, anakwambia mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ahadi ya kupewa Roho Mtakatifu, mkinipenda mtazishika amri zangu. Na hicho ni kitu kingine ambacho Wakristo wanakwambia hauna haja ya kushika amri za Mungu. Lakini Yahawashi inakwambia mkizipenda mtazishika amri zangu. Na amri za Yahawashi ni nini? Amri zilizoandikwa kwenye Torati. Unaona? Kwa hiyo Yahawashi anawaambia waziwazi kwamba nyinyi mkiniamini mimi, mkazishika kazi zangu na kuzifanya, mtafanya matendo makubwa kuliko mimi niliyofanya. Na sasa hivi tunaingia kwenye kitu tunaita ni grand finale. Unaona? Vita kati ya Yakobo na Esau, vita kati yetu na wazungu. Ndio maana sasa hivi wanakuja na mbinu kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Waefeso, hila. Na hizi hila zinaelekezewa kwenye kuwatokomeza wana wa Israeli. Ndio maana nyinyi watu ambao mnafuatilia taarifa kidogo mtaona kuna ile taarifa ambayo ilimuonyesha rais wa Ufaransa anaitwa Emmanuel Macron. Kuna siku alikuwa anaongea mbele ya jukwaa la watu, na wanaongea haya mambo waziwazi kabisa. Alikuwa anawaambia watu kuhusiana na Kongo. Alikuwa anasema kwamba bwana, Kongo idadi ya watu imeongezeka sana, kwa hiyo inatakiwa tufanye jitihada za hali na mali ili kusababisha kuhakikisha kwamba watu wa Kongo wanapungua. Hiyo kwa Kiingereza tunaita population control au tunasema depopulation agenda. Kwa hiyo haya mambo ya chanjo, haya mambo ya tuseme mambo ya madawa ya wazungu au kitu tunaita pharmaceutical industry, haya maviwanda yanayotengeneza madawa, haya maviwanda yanayotengeneza madawa yanatengeneza madawa kwa lengo la kupunguza miaka ya kuishi. Na miaka yako ya kuishi inapunguzwaje? Miaka yako ya kuishi inapunguzwa kwa magonjwa. Unaona, miaka yako ya kuishi inapunguzwa kwa magonjwa mbalimbali. Ngoja nihame sehemu. Miaka yako ya kuishi inapunguzwa kwa wewe kupata magonjwa mbalimbali. Ndio maana wewe presha yako ikipanda tu kidogo, wanaenda wanakupa madawa mengi ambayo mengine hayana msingi. Unaona, wanakupa madawa mengi mengine ambayo hayana msingi, na kipindi hicho walikuwa wanafanya, unaona, walikuwa wanafanya kwa kujificha, kwa sababu wewe ukipewa dawa, mfano dawa ya pressure, hauwezi ukaenda kuchunguza. Kwanza sisi hatuna maabara za kuchunguza kwamba ile dawa ina madhara gani na madhara gani, au ile dawa imechanganywa na nini ambacho kina madhara kwenye afya zetu. Kwa hiyo sasa hivi hawafichi tena. Unaona? Kwa hiyo.